Majina naitwa Abdallah Mohamed Ali. Mimi ndo mpigaji zumari, na katika hii Matondoni yani hakuna mpigaji kitu isipokuwa ni mimi. Na hii culture sasa inapotea kwa sababu hakuna kusukumana mbele, bali kurudishana nyuma. Ya mimi sasa nikafa mimi hapa simandia nani mama sasa zungumzavu takuwa hii kitu imeishakufa hakuna. Hasa kitawezekana, kuna uwezekano sima tufungule nini? Ni mimi nitakuwa mwalimu wa kuwafundisha na wenzangu na wenzangu na wapate kujua ni mimi ndio mwalimu wao yani. Itakuwa mzuri sana. Na zumari yenyewe ndio ni hini. Ina miaka nini karibia miaka 50 hii nini. Kuanzia mimi sijazawa hii ni kitu yapigwa mpaka kuja kuipata mimi mkononi. Hii kitu mpaka dakika hii iko. Ina miaka kama zaidi ya miaka 50 yani. Kwa sababu mimi ni miaka 47, hii si zaidi ya 50 kwa ajili ya marehemu Kibalasi. Kwa na mzee mwingine anaitwa marehemu Kibalasi amefariki kitambo sana. Sisi watoto wadogo yeye yopiga hii kitu. Sasa imefariki tangu afariki una miaka karibia 50. Tangu afariki. Ikaendelea, ilipoendelea kwa na mzungu mwingine anaitwa Kese akainunua ini. Nikabahatika kufanya kazi kwake ndo nikaipata mimi. Nilipoipata ndo nikajifundisha, sasa hii naendelea nayo. Hii ni zumari inatumika kwenye maharusi. Mfano mtu una harusi yake, kuna harusi, kuna ngoma inaitwa vugo, kuna ngoma inaitwa kirumbizi, kuna ngoma nyingine inaitwa chama cha kwa panga, ndo yatumika sana hiyo. Ama mfano mtu una sherehe yake nyingine kama culture hivi huwa ikitumika pia. Hii ni plastic, ni balance fan katika kuanza kuvuzia, ina hunu mdomo unazuia hapa. Na hizi tundu ndo tuning zake za ku setting ile nyimbo ambayo wataka. Sawa? Kisa kuna na hii. Hii ni ndo ukiwekwa hapa mbele hapa ndo hii ni kitu ndo inalia, bila hii hailii hii ni. Na jina lake hii ni yaitwa ntapa. Bila kuwekwa hii hailii hii ni. Mpaka iwekwe hii ni. Ndo kitu kitalia. Na hili la mbele hili ni kawa. Na unu mti wenyewe unu hautumiki mti wote isipokuwa msaji. Kuna mti waitwa msaji. Ndo ukitengeneza ndo hii ni kitu inakuwa. Za miti mingine inatengenezeka, lakini zumari za show za wazungu, si za kutumika kwenye maharusi, kwenye manini a. Mpaka upate unu mti utoa msaji ndo upate funda ambayo yotengeneza ndo inatengenezeka, yani ndo inalia kwenye maharusi. Hasa ini hailii ni mpaka kiwekwe hiki. Ndo ukikamata hapa ikistart kitu inalia. Bila hii haiwezi kulia. Simeshaweka hii kitu na ite sasa ndo ya testiwa sasa hiyo. Utashtuka lakini wewe. Maki ina nduru ini. Muona hii mafuta nikiweka ndo inalainika, na hata mimi nikivuzia nisipate dharubu. Bila hii mafuta si kama hili italia, lakini huwa ni dharubu kuvuzia kwa sababu ya pumzi. Hasa lazima niweke mafuta sasa, ndo sasa naweka mafuta, nikiweka mafuta ndo na kisa na tapili yangu, na hii mafuta ndo inafanya hii kitu iishi miaka mingi. Ya umeona hii ni kitu kama kwa siitumii kwa mafuta ingekuwa kitambo ishakufa hii. Ingekuwa hakuna hii. Haya mafuta ndo inasababisha hii kitu nipate kuishi. Bila mafuta inakauka kisa inapasuka. Ina nini, haiwezekani. Na kunini kuwa laini mpaka mafuta itiwe mafuta ndo inakuwa sawa. Bila mafuta haiwezi kuwa sawa. Na wala italia lakini haitolia ile sura itaekanwavo. Umeona? Sasa mimi ndo naisugua, naisugua. Na hata ukiweka maji unaona naisugua. Naisugua sasa naiweka maji. Sasa ndo nikiweka maji, maji hayakai.
Moja, utasema ikutia maji ngali haishiki maji sababu nishaiweka mafuta. Sasa kiasi kuiweka mafuta, haikutoa mafuta, ikitiwa maji inakuwa mzito na inaharibika haraka mpaka itiwe maji. Sasa ikitia maji ndo nini? Na nikitia maji sasa kikidude cha mbele hiki nacho ndio pia kinalainika, ndio jina lake chaitwa kilimi, ndio ambao umefanyisha hii kitu ilie kilimi. Sasa nikiwekanga maji hapa, nikiweka maji ha, sasa ndo na kujaribia, usishtuke lakini. Unaona sasa kwa vile haipigwe sasa mpaka kwanza umefahamu, naika hii kitu kisa, muona hii kamba ni tight na tight, sawa. Muona sasa hii kamba hii ambayo mimi kamba ni kamba ya konge, ni lazima ufunge kwa kamba. Kamba nyingine pia haikubali, sharti ufunge kwa kamba ya konge. Sasa na nikitight ndo ina tight kwenye hii kitu. Na hii kitu kwanza, hii ni ya mbele hii. Haiwezekani mpaka yani iwe ni shaba. Kitu kingine, material nyingine haiwezekani ni kitu kulia mpaka iwe ni shaba. Hii ni ya mbele hii, hii kichuma hiki. Muona hii ni mbao hii ni wood. Hii ni shaba. Bila shaba hailii kitu. Mfano unaweza kutumia kichuma kingine chochote, mfano kama bati. Uta viringa itoke design kama hii. Haili mpaka upate shaba. Shaba ndio ini inalia hii. Haisikize sasa. Kuna mziki unapiga, kuna nyoka karibu anakuja mbele. Snake, nyoka. Sitihaka nakwambia kweli hiyo. Anakunyoka kia yuko mbali, bora ataisikia hii kitu. Kwa mziki wake lakini nitaupiga. Atakuja. Na hakuna madhara kwa akija. Labda sasa wewe sasa umwanze wewe sasa. Hii ni yani utafundishwa kisa sasa utegemea na kipaji pia, kipaji pia kiko kipaji. Lakini hakuna jambo lolote ambalo kwamba ni hutofundishwa. Lazima ufundishwe. Sasa kuna ile kipaji na ile jambo kwa alitaka lile jambo. Kama mimi mfano huyo mzee aliponieleza mambo haya, mwanangu mimi nataka wewe uifundishe kupiga zumari, na ile jambo kana na bidii nalo mimi nikapewa hii ndude nikajifundisha najifundisha, lakini si kwa nyingine, nikajifundisha mpaka nikajua. Sasa hivi mimi naendelea nayo.